Leo moni nimechili maskani napiga stori na Haswa TV.
Ha?
Leo moni nimechili maskani napiga stori na Haswa TV. Yani ukitaka stori zote za mtaani usikae mbali na Haswa TV. Ukitaka stori zote za mtaani usikae mbali na Haswa TV. Usisahau mwana kusubscribe, kulike na kushare. Oh yeah, yeah. Usisahau mwana kusubscribe, kulike na kushare.
Unyama mwingi.
Huku kwetu Haswa TV haina baya, yani naupiga mwingi kama tuko Ulaya. Ah, basi natosha kivumbi leo.
Kivumbi leo jamani, ametisha sana. Au unasemaje?
Unyama mwingi.
Unyama unyama. Mambo vipi wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV? Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe katika Haswa TV yetu. Nipo katika kijiji cha Miburani, kata ya Miburani. Nipo hapa na wanangu sana, lakini kikubwa zaidi tunafahamu kila siku ya Jumamosi tunakuwa na kipindi chetu maalum ambacho kinaitwa Home Talent. Na katika Home Talent leo tumefika hapa kisiwani na katika kijiji cha Miburani. Home Talent ni iko maalum kwa ajili ya vijana ambao wanapatikana katika kisiwa cha Mafia na wana kitu fulani ambacho kinatarajiwa, kinatakiwa kionekane na kwa wengine. Na leo niko na msanii, nitakaa karibu yake, yupo na wadau. Jamani, mambo ni aje?
Mambo poa.
Ah, mbona sauti ziko chini?
Mambo sana, unyama mwingi.
Unyama freshi.
Fresh
Oh, tunamuona, tunamuelewa.
sana. Huu ni unyama mwingi.
Ah?
Sana tu.
Asante kwa kujiongeza. Karibu ujitambulishe na uzungumze na watu wa Haswa TV.
Yeah. E bwana, mimi naitwa Rajabu Hassani na ni msanii wa Bongo Flava. Jina ambalo natumia la usanii Rajikani. Napatikana kata Miburani, kijiji cha Mlongo.
Mimi nitakuita Rajkhan. Rajkhan, tuambie katika music hasa wewe unakuwa katika mziki gani ambao ndio unakuwa una fight zaidi kutafuta riziki?
Ah, haswa napendelea amapiano, ila na hata Bongo Flava naimba imba na gusia gusia sana, ila mwenyewe style yangu ambayo naipenda ni amapiano.
Tuweke kionjo kidogo tuone.
Leo moni nimechili maskani napiga story na Haswa TV.
Ah?
Leo moni nimechili maskani napiga story na Haswa TV. Yani ukitaka stori zote za mtaani usikae mbali na Haswa TV. Ukitaka stori zote za mtaani usikae mbali na Haswa TV. Usisahau mwana kusubscribe, kulike na kushare. Oh yeah, yeah. Usisahau mwana kusubscribe, kulike na kushare.
Unyama mwingi.
Huku kwetu Haswa TV haina baya, yani naupiga mwingi kama tuko Ulaya. Ah, basi natosha kivumbi leo.
Kivumbi leo jamani, ametisha sana. Au unasemaje?
Unyama mwingi.
Unyama unyama.
Au sio?
Miburani kuna vitu sasa.
Fresh yani, sio yani kibao tu, sio iko tu hivyo kibao tu.
Ah, vya kumwaga.
Ila leo ndo kaja kutambulisha unyama, kuna unyama mwingi.
Ah bwana.
Wanyama wapo kibao.
Shuka shuka chini, shuka chini na wewe utapiga story. Tuambie nani alibaini kipaji chako?
Ah, ndo kama unavyoona wadau wangu, kwa sababu nilikopo zamani, yani kuanzia 2016, 17, 18 hapa nilikopo naimba imba tu, ila na rekodi rekodi kwenye visimsimu tu hivi, sema wadau nilikopo nawasikilizisha. Sasa mwingine ananiambia, bwana kazi unaiachia kipaji hichi unakiachia achia. Kwa hiyo nikajiongeza hivyo hivyo nikaunga 100 100 200 nikaweza kurekodi hadi sasa hivi. Kwa mimi mwenyewe binafsi nimerekodi nyimbo mbili, ila ambazo zipo zingine ambazo nimeshiriki kama tatu hivi nazo.
Tayari ziko video.
Video nimeshashuti, ila bado kuna mtu ambaye anashughulikia, ila ameniambia ni tarehe 23 Jumatatu inaweza ikatoka.
Una mtu yoyote ambaye anakusimamia na kukupambania katika mziki wako?
Ah, kwa sasa bado sijapata mtu ambaye anasimamia kazi zangu, nipo mimi mwenyewe tu, ila ndo wadau wangu kama unavyoona kiupande fulani wananisupport hivyo. Fresh.
Jamani, mnasemaje?
Fresh unyama.
Tu kwa upande wako unyama wa wadogo wetu unauonaje?
Mimi namuelewa sana mwanangu. Tena sana namuelewa sana. Ila ndo hivyo anahitaji support kama hivyo, tunashukuru kwa sababu kutoka huko ulikotoka umeacha ya kwako kwa ajili ya kuja kumsupport mwanetu. Hiko ndo kitu ambacho tulikimisi sana tangu miaka hiyo ya nyuma. Talent nyingi sana zimepotea, watu wengi sana wamepotea, walikuwa wanaweza kuimba. Lakini kutokana na Mafia, unajua tulikuwa tuko shimoni.
Kwa hiyo unakuta vipaji vinaenda, mwisho wa siku ile support mtu anakosa, anaona fresh tu aendelee na maisha mengine. Kama tunavyoelewa kwenye maisha sasa hivi kwamba kipaji hela. Kwa hiyo kikubwa ndo hivyo, endeleeni kuwashika mikono. Mimi naamini vipaji vipo. Huyu wa kwanza, lakini kuna wengi, kuna watoto ambao nao wanategemea maokoto yao kutafuta kwenye music na vipaji vingine. Kwa hiyo hivyo mimi namuelewa sana mwanangu.
Na unadhani nini tufanye ili tuweze kumtoa hapa alipo?
Supporting. Mimi naamini kwenye mziki kwa sababu mimi ni mmoja wa familia ya mziki. Mimi siimbi mziki lakini maisha yangu napenda sana mziki. Yaani pengine hata kabla ya kushangilia mpira katika maisha yangu napenda sana mziki. Kwa hiyo nachokiamini kwenye mziki supporting. Yaani manake hivyo alivyo yeye ana talent lakini hawezi kufika kule ambapo wenzake wanafika level za kina Diamond. Tukichukulia hata kina level za kina Jay Melody hawezi kufika manake mwenyewe. Anahitaji ashikwe mikono kama unavyojua Mafia yetu. Manake iko nyuma sana katika masuala haya ya vipaji. Unakuta vipaji vingi sana vinaibuka lakini mwisho wa siku vinakufa. Kwa sababu hata yeye anaimba lakini mwisho wa siku akiona hamna support yoyote, haimuingizii maisha yote, ndio hiyo sometime tu ndio hivyo anaamua tu bora aendelee tu na harakati nyingine za kutafuta riziki. So ili afike katika ndoto zake atimize, anahitaji ashikwe mkono. Hilo ndo kubwa.
Leo tunaongea na watazamaji kupitia Haswa TV. Neno la kuambia wanaoangalia Haswa TV, kuna watu mbalimbali wanaweza kumuona mbali wakatamani kufika Miburani kwa ajili ya kumuona.
Ndio. Mimi nachokisema ndo kama hivyo, ni supporting. Wapo watu wafuatilie kazi zake huyu kijana Raj Khan kama mwenyewe anavyojisema. Sijajua kama tayari kashajiweka kwenye website hilo, sina uhakika sana katika hilo. Kama labda tayari ameshajiweka, basi watu wapite nazo kazi zake, waziangalie. Wakiona wadau kwamba kazi zake fresh zinaingilika, kwamba watu wanaweza kupata maokoto fresh, wapite nayo wamwangalie kijana. Ila binafsi mimi namuona kipo kitu ambacho anaweza akaendesha maisha yake na watu wakapata kupitia yeye.
Asante. Raj Khan, tuambie tu, ukisema tunakutafuta leo tutakuona kupitia Haswa TV katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Home Talent. Lakini wewe kama wewe, tukitaka tukuone kwenye mitandao, wapi tunakupata?
Yeah, mimi mtandaoni nipo natumia jina kama ambao niojitambulisha hapa, natumia jina la Raj Khan. Ukiingia ukiandika Raj Khan ambao ni herufi ya R A G, alafu utamalizia K Khan ya K H A na N, Raj Khan. Zipo kazi nyingi ambazo nimeziposti mule, utaangalia Raj Khan Tetere ambao ni ya mapiano, Raj Khan na Tamba ni Bongo Flava. Zipo zingine ambao nimeshirikishwa na mtu ambaye alikopo mwenzangu ambaye anaitwa Kaniboi. Kuna Mamu, ex wangu, baby, hizo ni tatu ambao nilishirikishwa. Ukiingia mtandaoni utazipata.
Tupe kionjo cha miongoni mwa ulizoshirikishwa.
Nilizoshirikishwa nitawaimbia Mamu. Ndoto zangu sikwaza ziwe hivi, liwaza nende kwa wazazi naye, ili visiwe vya wizi wizi, niwe baba mia we mama naye, amechanganywa na maisha ya siku hizi, kageuka nguo kauka nkuvae, amekuwa ndege wa angani, anayeruka juu tena chini akai, nilimpendaga mazima, mimi naye kama mapasha, eti upendo unafanana mamue. Ukiniona natia huruma, maana sababu hakuna, mimi naye tukagombana. Hey, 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 nimeamini sio kupenda hata umpe roho hatoridhika. Kwa sasa nimechoka kwa hapa nilipofika, nipo pale napumzika. Nimeamini sio kupenda hata umpe roho hatoridhika. Kwa sasa nimechoka kwa hapa nilipofika, nipo pale napumzika. Hiyo ambayo nimeshirikishwa inaitwa Mamu.
Jamani, hapo mnasemaje?
Hapo poa.
Mbona mmepoa? Yaani tupo katika kijiwe ambacho kimependeza, lakini wadau mmepoa kabisa. Alafu mwana anaweka vitu vikali, lakini nyinyi mmepoa au hatumkubali?
Tunamkubali sana wanyama mwingi.
Sasa onyesheni vibe la kumkubali.
Tunamkubali sana.
Sasa katika nimeona hapa kwenye wimbo ulioshirikishwa wa mama umeuimba kihisia kabisa. Au mnasemaje jamani?
Sana.
Ameuimba kihisia kama vile kwa mamu wake kaibiwa, mamu wake tupige story karibu. Unajua kuna maisha, kuna na mapenzi. Sasa hivi tuachane na muziki, tupige story kuhusu mapenzi kwa upande wako. Utuambie upo kwenye mahusiano au labda tayari au upo unatafuta jiko, tueleze tujue jimbo liko wazi au mgombea kashapatikana kabla 2025.
Kiukweli kabisa Hii nyimbo ambayo nilikuwa naimba tu nimekaa, unajua vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinatuzunguka. Nimekaa na washikaji wakapo, sometimes mtu anakaa analia analia, ah, vipi? Anakupa nini? Kwa hiyo unakaa katika hisia unapangilia vitu. Hiyo nyimbo ambayo ni shirikisho, mimi mwenyewe nikopo naimba imba tu. Sema kuna mshikaji yeye ambaye alikuja katika hiyo nyimbo yenyewe, ukisikiliza mbele ameimba ambaye ni Kani Boy. Yeye ndo alinisikia naimba imba, akaniuliza, akaniambia da mwanangu, jue hicho kitu hicho. Mimi kuna mistari ambayo nilikopo nimeitungia na inaendana kabisa. Mwanangu, hiyo mistari usiache, njoo uwepo katika ngoma yangu. Ndo nikaiweka, lakini ilikuwa sio inanihusu sana, sema tu katika mazingira ambayo niko naishi washikaji nini. Kwa hiyo mimi nilipata nyimbo, yani nilipata kitu kutokana na wao ambao ni hiyo, sio kwamba ilinihusu mimi sana.
Lakini hujajibu swali letu moja.
Jibu swali letu, upo katika mahusiano au unatarajia kuwepo katika mahusiano?
Twenzetu.
Kwa sasa sina.
Una. Na support, tujue support yako tukiachana na washikaji hapa wanakusupport, tumeona walivyokuwa na wewe, wanakupenda, wanaonyesha kabisa ile kuwa na wewe. Kwa upande wa familia, tunaona familia nyingi ukianza kuwaambia mimi kipaji changu kuimba, wanaona huyu sasa anataka kutuharibu. Kwa upande wako wewe sasa,
Kiupande wa familia kidogo bado ni ngumu, lakini kuna watu ambao nipo nao kwenye familia bado sijaona kuniangusha sana, bado support yao napata kiupande wangu, kwa sababu ukimzungumzia Rage Khan kama Rage Khan, sipo baba na mama, ila nipo na mjomba wangu kabisa ambaye ni ndugu wake mama kabisa, naye ananipa support mzuri, namshukuru kiupande wake.
kuiambia jamii, kwa sababu tunaona sasa hivi vipaji vya vijana wengi vinapotea kwa sababu ya tunaweza kusema wazazi kutounga mkono.
Mimi nachoambia familia hususan kwa wazazi, vipaji, yani kwa watoto ambao wenye kipaji wa support, yani wa support, wasio wanadharau kipaji chake. Labda maana siku hizi kuna yale mambo ambayo mtu anaweza akamwangalia, wewe hicho unachofanya hakiwezi kukunufaisha. Yani wewe unazungumzia wangapi walikuwa na kipaji kama cha kwako kimepotea tu. So wewe angalia maisha yako, tafuta kazi, tafuta kazi, hiyo sio kazi. Mimi naona zile kauli zife, wajitahidi kuwa support. Wakiona vijana vipaji, vipo vipaji vingi, mpira, yani hiyo muziki, wengine waigizaji, comedy, lakini waonekana kama wehu watu ambao wamewehuka tu. Muda mwingine anaweza akasema anavuta bange siku hizi.
Rage Khan, matarajio yako kufika wapi?
Matarajio yangu nifike mbali kama Mungu ataniwezesha. Mbali ina maana watu wazisikilize kazi zangu, niwe na mimi napata yani chakula kupitia huu muziki, yani unikizi katika mazingira yangu ambao kama labda kula, kuvaa, kutegemea mziki. So kama sasa hivi nani nategemea kazi nyingine ili mradi niuendeleze mziki. Nataka mziki uje kuendeleza maisha yangu.
Ukiachana na muziki, kazi gani kwa sasa mtaani unafanya?
Mtaani nipo tu, nipo najishughulisha kazi za ujasiriamali mdogo mdogo kama hivyo, labda kuuza genge au ikitokea mtu tu kazi ndogo ndogo bwana kanisaidia hizo ndo napiga kama hivyo. Sina kazi ambayo ile kusema haswa hii ni kazi ambayo inakidhi mahitaji yangu.
Jamani, tumemwona Kani. Tumemwona Rage Khan au vipi? Tuzungumze na wadau ambao na wao ni miongoni mwa support kabisa. Nianze naye. Tuambie unamwona wapi kijana wetu?
Huyo bwana jinsi tunavyomuona anaelekea tu vizuri, kwamba anaendelea vizuri, yani kiufupi hamna mtu anompinga, yani kwamba anompinga labda mtaa huu yani wachache sana, yani kazi zake sisi tunazikubali sana. Sema kutokana kutokana jinsi alipokaa huku chini huku, kakaa sana bondeni, lakini jinsi anavyoelekea anaelekea vizuri sana.
Haswa TV tukisema tunataka tuwe tunamtoa anaonekana mara kwa mara, unatuambiaje?
Itakuwa fursa mzuri sana kwake. Kwake itakuwa fursa mzuri kutokana anapambana sana na ngoma zake, ukizisikiliza mwenyewe unakuwa unasema kuna kitu anacho. Yani hata mwenyewe ngoma zake sana moja nikikaa nasikiliza na unasema mwanangu kweli kuna vitu anavyo, yani unasikiliza kabisa unasema hii ngoma hii wewe mwenyewe unaweza kutoa machozi yani kiufupi yani. Ya.
Unyama mwingi. Una neno gani la kumwambia?
Mimi nasema azidishe kiwango, yani kipaji, akuze kipaji chake, anaweza akafika mbali.
Mpe ushauri.
Mimi cha kumshauri sina zaidi ya kumwambia kwamba aongeze kipaji, aongeze bidii.
Huwezi ukapata mafanikio bila kuongeza bidii. Kwa hiyo aongeze bidii katika kipaji chake, Mungu atamjalia inshallah.
Amin. Tuko na baba hapa, baba wa kijiwe, au unasemaje jamani?
Sahihi kabisa.
Ehe, nyanyuka kidogo tukuone. Utoe ushauri kwa kijana wetu, toa ushauri kwa kijana wetu.
Mimi namshauri kwamba aendelee kufanya mazoezi na aendelee kujitahidi kwenye kazi yake. Mimi naamini ana uwezo na kama ataendelea kujiprotect atakuwa msanii, malengo yake atatimia, isipokuwa cha kuongeza kwamba watu watokee wa kumshika mkono.
Nyinyi kama wazee hapa kwenye mtaa wa Miburani Bondeni huku, Mlongo Bondeni, mnamsaidiaje katika kumshika mkono?
Sisi tunamsaidia, tunamwombea heri na tunamshauri mambo madogo madogo ambayo yanajitokeza kwenye kuongeza, tunamwambia aongeze, kwenye kupunguza tunamwambia apunguze, ndio tunachomshauri.
Asante. Kakangu, sogea kidogo hapa na wewe tupate mawili matatu kutoka kwako. Umemwona kijana?
Kijana nimemuona na namkubali kabisa, namuelewa kiufupi yani.
Unamuelewa?
Namuelewa.
Tuimbie nyimbo yake moja hata mistari miwili.
Kwanza mimi kwenye swala la muziki bana
Unamkubali tu lakini muziki sio sana. Mshauri neno.
Ushauri wangu mimi kama waliotangulia wenzangu hivyo kwamba ongeze bidii. Bidii ndio kitu kinahitajika, bidii, nidhamu, nini, umakini. Mimi naamini Allah atamsaidia. Mungu atamsaidia nini? Atafanikiwa, malengo yake atatimia tu.
Asante kwa kukaribia na kumaliza kipindi chetu hiki cha Home Talent. Tutamaliza na kijana wetu. Tuimbie tu wimbo mmoja mzuri, tuchangamshe genge, tufunge kipindi. Karibu.
Ambao ni wakufungia.
Wakufungia.
Minaona kama ndoto hivi, huyu binti anavyonipenda, nishasahau ya nyuma maumivu, nilipopenda nikaja kutendwa. Ananipenda, nampenda, mpaka kwa wazazi wake nishakwenda. Kusema kweli binti ananipenda. Yani similiki pesa wala similiki gari, hivi nilivyo amenikubali, kweli mapenzi hayajali mali. Ae, ndo maana
Napenda.
Fresh tena sio?
Malizia na malizia.
kwenye life tapambana kama soja, sitoruhusu teseke hata mara moja. Nikipata mane tapanda boda boda, pesa mahali nitauza mboga mboga, uendo furaha yangu. Ulete kamwe mi moyo wangu, amenikabidhi moyo wake yeye, nami wangu mempatia. Sasa sikilizi tena shoga zake yeye, hata ushauri wakimpatia natosha.
Makofi mengi. Mnasemaje? Unyama mwingi? Mbona madogo hawasemi unyama mwingi? Basi jamani, mimi nimefurahi sana kuja hapa katika kijiwe kizuri. Yani kijiwe tunasema kijiwe cha asili, kijiwe fulani hivi tumeweka tenti nzuri, yani amazing kabisa. Ni kipindi ambacho nimekipenda sana kwa leo katika kata hii ya Miburani. Nimefurahi sana kukutana na nyinyi na msanii wetu Rage Khan, tumepiga naye story, tumeona kipaji. Bila shaka wapenzi watazamaji wa Haswa TV wameona kipaji chake, na naamini kwa kuwa leo ndio mwanzo, tutakuwa tunakuja mara kwa mara ili kupiga naye story na tutamwalika na sehemu ambazo tunafika ili tuone wapi anafika zaidi. Tunaamini sisi ni miongoni mwa yeye pia, akifanikiwa yeye ni miongoni mwa Haswa TV.
Ndo balozi wetu.
Nashukuru sana pia kwa hilo. Basi hatuna la ziada.
Ndio, shukrani dada. Uishi miaka yote dada.
Amin.
Kata Miburani, kijiji cha Mlongo.
Nashukuru sana sana. Neno moja baba la kutuambia Haswa TV ili kufunga kipindi.
Sawa sawa. Tunashukuru sana kwa ujio wa kumsapoti udogo nani Rage Khan. Mimi hapa jina langu Mzee Abdul Ali, mwenyekiti wa kitongoji cha Bondeni na ni kaimu mwenyekiti wa kijiji cha Mlongo. Kwa hiyo tunakuombeni muje mara kwa mara ili tumsapoti huyu kijana wetu, anaendelea vizuri na nyimbo ngoma mzuri tu na nyingi.
Asante sana.
Ila support inakuwa ndogo kutokana na uchumi wa kifedha. Kwa hiyo nashukuru sana, tazidi kumsupport.
Asante, hatuna la ziada. Tumepewa baraka zote na mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia kaimu mwenyekiti wa kijiji hiki cha Miburani. Imani yetu tumefika katika kijiji cha Mlongo. Tunaamini kwamba yani tumepokelewa vizuri kabisa hapa Mlongo na baraka zote tumepewa. Tutarudi tena, tunaahidi tuko pamoja, tuendelee kushirikiana na hii ni Home Talent. Tukutane siku nyingine.